Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uishiye milele na milele, asante Mungu kwa ajili ya neno lako takatifu sana. Baba, limesafishwa, ni safi. Baba, kuna wanadamu ambao walijaribu kuliharibu neno lako hawakuweza. Kuna watu ambao Mungu walijaribu kufuta hawakuweza. Kuna watu ambao walijaribu kuondoa uwepo wa neno lako Bwana wakashindwa. Asante Mungu kwa sababu neno lako ni mwenyewe. Wewe ndiye neno, na tena neno lako li hai, tena lina uweza, tena lina nguvu. Mungu asante kwa sababu neno lako Bwana na neno hili ambalo Bwana tumelisoma. Mungu kwamba Yohana anasema kwamba alibatiza kwa maji, lakini yuko mbele yake ambaye yeye habatizi kwa maji, lakini anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ni shauku ya moyo wangu Bwana leo tena Mungu utuhudumie kupitia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, sema amen. Mchana wa leo nina somo linaitwa ubatizo wa pili, kuzaliwa, amini, ubatizo wa pili. Na nikuombe kwamba huna sababu ya kujiuliza ubatizo wa pili ni upi. Ubatizo wa kwanza ni ule ambao mtu akiokoka anabatizwa tena kwa maji mengi, Biblia isemavyo. Maana ya neno ubatizo katika lugha ya Kigiriki, kufuatilia utaona kwamba maana yake ni kuzamisha kitu katika maji. Ubatizo mwingine wa vichwani tu, mimi siwezi kueleza kutoka wapi, lakini kwa siku moja kama sio mwaka juzi ule nilikupa historia na wengi wakafunguliwa wakajua. Lakini ubatizo ambao wa kweli ni ubatizo wa maji mengi, baptism. Leo natamani kuongea na wewe kwa habari ya ubatizo ambao Yohana anawaangaliza watu kwamba ajaye nyuma yangu. Na Yohana alimtangulia Yesu kwa miezi 6 kuzaliwa. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba azaliwe mtu anaitwa Yohana, alafu aje azaliwe mwana wa Mungu Yesu. Wote tunajifunza habari za kuzaliwa kwa watu hawa. Yohana anasema ajaye atawabatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto. Ninaposema hivi hapa, ninatambua kabisa wengi wetu hapa tumebatizwa katika ubatizo wa maji na tumebatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio jamani? Sasa usije ukasema kwamba huu ujumbe ni kwa ajili ya watu ambao hawajajaa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya kujaa na kujaa Roho Mtakatifu. Amen. Na kama kuna mtu ambaye alikuwa hajajaa Roho Mtakatifu, leo ni siku yake ya kujaa Roho Mtakatifu. Maana ni ahadi ya Yesu Kristo. Hata ukifuatilia maandiko anaambia kaeni hapa mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka juu. Naona siku ile ya Pentekoste Mungu akaitimiza ile ahadi ambayo ilikuwa imenenwa na nabii Yoeli katika kitabu cha Yoeli sura ile ya 2. Na Petro siku ile ya Pentekoste wakati wamejaa Roho Mtakatifu, aliweza kusimama na kuwafafanulia watu ambao walikuwa wakisikia wajue kwamba hiki sio kitu kigeni, lakini ni kitu ambacho kilitabiriwa toka miaka mingi katika kitabu cha Yoeli. Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Matendo anasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, Akakutana na wanafunzi kadhaa huko. Twende tena. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa? Naomba tuende. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Tuendelee. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Endelee. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mstari wa 7. Na idadi yao ilikuwa kama ya wanaume 12. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu ni Paulo akiwa kule Efeso, alikutana na waongofu ambao hawakujua kabisa habari za Roho Mtakatifu. Wakasema hata kusikia hawajawahi kusikia. Sio ajabu hata wewe yamkini ulipookoka ulikuwa hujawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu. Hao watu walikuwa wameokoka, lakini walikuwa hawajawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu. Na Paulo anawafafanulia na hakuwa na muda wa kueleza faida za Roho Mtakatifu, kwamba kwa nini wajae Roho Mtakatifu. Leo sisi tuna neema hiyo ya kufafanulia kwamba kwa nini unahitaji Roho Mtakatifu, kwa nini unahitaji kujaa nguvu za Mungu. Hebu tulijibu swali hili ambalo linauliza kwamba kwa nini aliyeokoka ni lazima kujazwa Roho Mtakatifu? Kwa nini aliyeokoka ni lazima kujazwa Roho Mtakatifu? Kuambia ushuhuda wangu mimi hapa kwamba mimi nilitamani kujaa Roho Mtakatifu kabla sijaokoka. Kwa nini? Nilijifunza kwa habari ya uzuri wa Roho Mtakatifu. Tena sikujifunza kama hapo hivi, nilisoma nikaona umuhimu na uzuri wa Roho Mtakatifu. Hiyo ikanipelekea mimi kumtafuta mtu aliyeokoka kwamba twende wote kanisani kwenu, maana ninajua huko wanaombea Roho Mtakatifu. Ile nia ya kumhitaji Roho Mtakatifu ndiyo iliyonisukuma na nikaishia kuokoka. Lakini Mungu pia, ashukuriwe Mungu, kwa sababu alijua ndani ya moyo wangu nia iliyokuwa ndani ya moyo wangu. Siku hiyo nilipookoka nikajaa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana pengine kuliko tunavyofikiria, maana ni nafsi ya Mungu aliye hai, na kama ni nafsi ya Mungu aliye hai, ina maana ni Mungu ambaye yuko anaingia ndani yako, anafanya kazi kukupitia wewe, anafanya kazi ndani ya maisha yako, na kupitia wewe Roho Mtakatifu unakuwa mtu ambaye uko kwenye viwango vya kumpendeza Mungu. Sema amen. Bwana apewe sifa. Nitataja sababu chache, alafu siwezi kuzimaliza zote, na mwingine atakuja kufundisha, utashangaa kwamba kuna zingine zaidi, lakini nitakutaja sababu chache leo, alafu baadaye tutaenda kumhitaji Roho Mtakatifu. Ubatizo wa pili. Leo tunahitaji ubatizo wa pili. Ubatizo wa kwanza umeupa, na kama hujabatizwa ule ubatizo wa maji mengi, utaratibu upo, utabatizwa huo ubatizo wa kwanza wa maji mengi, kwa sababu utaratibu upo. Na pointi chache hapa. Pointi ya kwanza, kwa nini ni lazima aliyeokoka kubatizwa Roho Mtakatifu? Kwanza, neno hili ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hapo ujue kuna nguvu, lakini ile nguvu inakuja baada ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Mimi kabla sijaokoka na kabla sijajazwa Roho Mtakatifu nilihitaji hizo nguvu. Nilihitaji nilipokuwa naona watu wanahubiri katika uwepo wa Mungu, nilipokuwa naona matendo makuu ya Mungu yakitendeka, nilitamani.
Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Sasa kulingana na kanuni hiyo, sasa tunakuja kuona umuhimu wa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu ni kupata nguvu ya kushuhudia na kupambana na shetani katika ulimwengu wa roho. Tumesoma kwa habari ya Paulo anakwenda kule Efeso, anakutana na watu 12. Efeso ilikuwa na kanisa la watu wangapi? 12. Hawa watu walikuwa wamekaa kama wakiwa, na Paulo akawa na mashaka. The way alivyoangalia mji wa Efeso, the way alivyoangalia watu wenyewe ni kama hawana matumaini. Akaona watu wapo wapo tu, huwezi ukawatofautisha na watu ambao hawajaokoka. Akawa na mashaka, ndiyo maana akawauliza kwamba je, katika hali mlio nayo, je, kweli mlipokea Roho Mtakatifu mlipookoka? Uzuri wakajibu kwa wazi wazi kwamba hata kusikia hatukuwahi kusikia. Na washukuru watu wa Efeso, walikuwa waungwana, walikuwa wazuri. Sasa nimesema hivi, Roho Mtakatifu anakusaidia wewe kupambana, kuwa na nguvu ya kushinda dhambi, ya kupambana na changamoto za dunia na nguvu za uharibifu, na wewe uweze mwenyewe kuwa shahidi wa Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 kiendelea, unaona kwamba Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mtajazwa Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo unaona kusudi kubwa la kupata nguvu za Roho Mtakatifu ni kuwa shahidi. Sema shahidi. Sema shahidi. Kuwa shahidi. Shahidi ni mtu ambaye anashuhudia kitu anachokijua, anachokifahamu fika. Kwa hiyo Yesu akaona kwamba kanisa haliwezi kuwa shahidi kushuhudia ulimwengu bila kuwa na nguvu ya Mungu. Mimi ni shahidi kwa nafsi yangu, baada ya kujaa Roho Mtakatifu nikaanza kushuhudia pale shuleni Bwiru kwa namna ya ajabu mno, na kanisa likazaliwa. Kabla ya hapo nilikuwa mwanadini kama mwanadini mwingine yeyote yule. Lakini pia ziko changamoto za kupambana na shetani. Kuna watu leo ameokoka, kesho hajaokoka. Kimuuliza anasema, "Mchungaji, mimi nilishtukia tu." Ndio hapo liko tatizo. Na leo neno la Mungu likusaidie, ujumbe huu ukusaidie kutoka katika hilo tatizo la kushindwa, kutoka katika hilo tatizo kila wakati wewe unashindwa kujipambanua kwamba ni mtu uliyeokoka au vipi, unashindwa na kupambana kwa sababu nguvu ya Mungu aidha haipo au ni kidogo. Kanisa la Efeso lilikuwa na watu 12, ni idadi ndogo sana, watu 12 tu. Lakini kwa nini hawa watu hawakuwa na nguvu za Mungu? Na Paulo alipokwenda kwenye ule mji akakuta ule mji una mambo mabaya sana. Kwa hiyo hawa watu kwa sababu hawakuwa na nguvu za Mungu hawakuweza kupambana na hali ya mji wa Efeso. Mji wa Efeso ulikuwa umejaa masanamu. Mji wa Efeso walikuwa wanamwabudu mungu mke anayeitwa Diana. Huyo ndio walikuwa wanamwabudu na watu wote walikuwa wanamsujudu huyo. Kwa hiyo palihitajika nguvu ya pekee ya kuharibu ile kazi ya yule Mungu mke aliyeitwa Diana. Palihitajika nguvu ya ziada. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa katika mazingira ukawa kama mtu ambaye hujaokoka kwa sababu huna nguvu ya ziada. Paulo akaona kwamba huu mji haiwezekani kurejea kwa Yesu, huu mji haiwezekani kwenda kwa Yesu kama hawa watu ambao wanaitwa walokole hawana nguvu ya Mungu Ni sawa sawa, wewe sio mlokole. Kuokoka sio kusema. Kuokoka ni badiliko. It's a movement. Ni kuondoka na kuingia katika mtazamo mpya, na kuingia katika nguvu mpya, na kuingia katika uwezo mpya wenye nguvu ya kufanya wewe uwe shahidi. Yaani ilivyokuwa Efeso haina tofauti na Tanzania ya leo. Wala watu wa Efeso walifanya dhambi za ajabu, walifanya uasherati wa ajabu, walifanya kinyume na maumbile ya mwanadamu. Hayo leo yanafanyika hapa Tanzania. Hatuwezi kuyashinda kwa siasa, hatuwezi kuyashinda kwa maneno maneno. We need the power of God. We need Holy. Tunahitaji watu walio na nguvu ya Mungu. Mimi wewe unasema kwamba wewe ni kijana, halafu kuna nguvu ya Mungu, you are nothing. Ujana wako utazama na kijana mwingine tu huko. Biblia inasema kwamba nimewaandikia ninyi kwa sababu vijana mna nguvu. It means the power of God is upon you. Oh! Inamaanisha nguvu iko ndani ya vijana, iko nguvu ndani ya vijana, sio nguvu ya ujani. Hivi kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Nahitaji nguvu ya Mungu, nahitaji nguvu ya Mungu ili mapepo yaweze kutoka, ili dhambi idhihirike. We need the power of God. Hallelujah. Tunahitaji nguvu ya Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu. Ule mji wa Efeso ukawa umesheheni ibada za sanamu. Hawa hawakujua Mungu wa kweli, kwa sababu watu wale waliokuwa wameokoka, they were nothing. Wapo tu wamefigures. Wao wameokoka, upo tu kama figa, upo tu kama mtu ambaye hata shetani anajua huyu, hata kama akiwa hapa aweza akafanya utisho wote. Mtu aliyeokoka amejaa nguvu ya Mungu, akikaa katikati ya wadhambi, wenye dhambi, wenyewe wanajihukumu, wanajihukumu, wanajua hapa tumekaa na mtakatifu. Unahitaji nguvu ya Mungu. Mimi sihubiri nadharia, nahubiri ambayo ninayajua, ninahubiri yale ambayo nimeyashiriki, nahubiri yale ambayo nimeyafanya, ninahubiri Yesu niliye naye, ninahubiri nguvu za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yangu. Sisemi tu, lazima ujitofautishe, na kitakachokufanya wewe ujitofautishe ni nguvu ya Mungu. Only nguvu ya Mungu tu. Leo kuambia siku moja kwenye mkutano mmoja iko nchi nne, kaambiwa omba, nikasema today, leo nataka wajue kwamba yuko Mungu. Nilipoomba kimya, Waislamu wakawa kimya, wote wanadini wote kimya, pakawa na kimya. Sio nasema yeye niko katikati ya wasomi na nini. Mtu aliye na Roho Mtakatifu is powerful than anything else.
Yes. Right.
Nilipoomba nikasema leo naomba katika uwepo wa nguvu za Mungu, wote wakanyamaza kimya, hakuna aliyekuwa. Nilipomaliza nikasema amen. Roho yule akashukia ndani mmoja alikuwa ni mwalimu wetu kutoka Uganda, akamshukia, akaanza naye kuomba, akaanza kuomba kimya, hakuna aliyesema kwamba vipi leo, kimya. Mimi nikisha kufanya kazi nikitoka hapo sishikani mkono na mtu, yeye mwenyewe anifuata. Katoka pale nikaenda nikachukua lunch yangu nikakaa kwenye meza peke yangu. Shangaa watu wananifuata. Wananifuata. Are you a pastor?
No, I'm not a pastor, but I'm an evangelist.
Yes.
Mimi sio mchungaji, lakini ni mhubiri. Mwingine akafuata, oh brother, even myself I'm saved. Hata mimi nimeokoka. Ulikuwa wapi? Mwingine akanifuata, hata mimi niliokoka na ninamtumikia Mungu. Nikashangaa watu wamenizunguka hivi wengi. Kumbe kwenye kundi lile kuna watu wameokoka lakini wamenyamaza kimya. Wana yeah. Lack of the power of God. Kwa sababu ya kupungukiwa nguvu za Mungu. Katika jina la Yesu, wako huru in Jesus name. Mnaona? Watu Ukristo ambao unakwenda nao, I'm sure ukiendelea na Ukristo huo wa legelege huko tunakokwenda hautaweza. Kwa hiyo lile kanisa la Efeso lilikuwa limejaa wachawi, watu waganga wa kienyeji, washirikina, walawiti, yaani ungesema dhambi za aina yote ile. Lakini ilipoingia nguvu ya Mungu, alipoingia mwanaume Paulo, hakujali kwamba hawa watu wana Mungu wao mke, hakujali kwamba wana mahekalu yao. Alisimama kama mwanaume akahojiana nao. Mtu ambaye ana nguvu ya Mungu ana uwezo wa kuhojiana, ana uwezo wa kuhojiana na mwenye dhambi. Wewe kama ni binti, kama una nguvu ya Mungu, una uwezo wa kuhojiana na mwenye dhambi ukamwambia ukweli wa neno la Mungu. Power yuko nguvu katika Yesu Kristo, katika Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Oh, mpaka Afrika. Injili imefika Afrika kwa sababu ya watu waliojaa nguvu za Mungu. Sasa sisi injili imefika huko, alafu tunataka tuipoze. Na mimi nasema wokovu utabaki kuwa wokovu. Kama unataka kukaa kwenye dini, endelea kukaa kwenye dini ya Assemblies of God, Shalom Gospel Center. Lakini kama wewe unataka kuwa katika neema ya wokovu, kaa katika neema ya wokovu ukiwa na nguvu ya Mungu. Lakini pointi ya pili ni ipi? Kama mtu aliye na nguvu za Mungu, ukiwa na Roho Mtakatifu, uwepo binafsi wa Yesu kwako hufanyika halisi zaidi. Uwepo binafsi wa Yesu kwako hufanyika halisi zaidi. Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 16 na Warumi 8 mstari wa 16. Mtu anaweza akawa ameokoka lakini akawa na mashaka. Mimi nimekuwa mashahidi. Kijana wameshamuongoza sana toba huko mashuleni na vyuoni, lakini hajajaa Roho Mtakatifu. Akikuta yuko katikati ya wenzake, kumwambia Bwana asifiwe, yaani inakuwa kazi kweli kunyosha mkono hivi. Kwa hiyo mwingine unamwacha tu, unampungia tu mkono, kwa sababu najua hawezi. Bwana asifiwe bwana. Hebu nikwambie, kama wewe unajichanganya huko, nikukute watu ambao wanawake wanaochanganya nao, wao vijana wanaochanganya nao, wewe uko katikati pale, nikwambie Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikwambie, wewe uko vizuri, simama basi. Nakufahamu ndugu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Utajibu kwa ujasiri. Hata kama ungekuwa katikati ya vijana wa kiume wa walevi wamekuzunguka. Yesu aliyeko ndani yako anang'aa. Sawa binti yangu. Yes. Lakini kama mtu hana nguvu za Mungu, unamwambia Bwana asifiwe, anasema hivi, kwa nini naye amekuja hapa haoni situation? Which situation? Yaani haoni mazingira. Hivi mchungaji haoni mazingira jamani, mwenzetu anakuja tena kunisemea hapa, eh? Yuko mbele za wakwe zangu na nini, Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Alafu na mimi nikikuta ndio nakuta kweli kweli. Kitabu cha Yohana sura ya 16, sema tu pale mwingine ule mwingine utasoma mwenyewe au utasoma basi angalia. Yohana sura ya 16 mstari ule wa 13 Anasema hivi, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nilisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Pekee ule Warumi 8 mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa. Nikuulize swali. Hivi yuko Roho Mtakatifu ndani yako anayekushuhudia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu? Jibu kwa uaminifu moyoni mwako. Lazima moyoni mwako, kwa sababu watu usije ukasema uongo hapa. Ile moyoni mwako ukisema uongo moyoni mwako, hiyo ni juu yako. Kwa sababu mimi sijakusikia. Sema moyoni mwako mwenyewe. Je, kweli Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu na hayo unayoyafanya? Jibu. Ndio. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Mtu aliye na Roho wa Mungu anashuhudiwa, yaani ule uwepo wa Mungu. Mimi siwezi kukushirikisha uwepo wa Mungu kwamba unafananaje. Unaona, huwezi ukaelezea utukufu wa Mungu. Nobody. Huwezi ukaelezea utukufu wa Mungu ulivyo. Wengine walianguka, wengine wakazimia walipouona utukufu wa Mungu. Sasa kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, yeye analeta utukufu wa aina fulani ambao mtu mwingine hawezi akaufahamu, lakini wewe mwenyewe roho yako inakushuhudia kwamba hata leo ukihama unakwenda mbinguni. Kwa hiyo wewe mwenyewe you will be sure. Na kuna watu hapa hawajui kwamba akifa atakwenda mbinguni. Wako watu hapa hawana uhakika kabisa, kwa maana Roho hakushuhudii. Ya pili, pointi ya tatu, tunasaidiwa na Roho Mtakatifu katika kuomba kwetu. Tunasaidiwa na Roho Mtakatifu katika kuomba kwetu. Roho Mtakatifu anakuwa kazini. Sema kazini. Nani ameshamweka Roho Mtakatifu hapa kazini? Jibu mwenyewe huko. Kazini. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuomba. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kanisa. Kama wewe hujaruhusu Roho Mtakatifu hapo ndani yako, ujue umempa kazi Roho Mtakatifu, unaendesha maisha mwenyewe. Na kuendesha maisha mwenyewe ni hatari sana. Sasa Roho Mtakatifu, Biblia inasema hivi, yeye mwenyewe hutusaidia kuomba kwa vile sisi hatuwezi kuomba. Warumi sura ile ya 8 nadhani mstari wa 26 na 27. Kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa nini ni muhimu uliokoka uwe na Roho Mtakatifu? Mimi najenga yani utamani. Mimi hapo ninachokifanya hapa ni kwamba utamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kiwango ulicho nacho ni kidogo. Kidogo. Sasa kitabu cha Ezekiel, Mungu akamwambia, hebu enda katika ule mto. Kaenda, maji yakawa kwenye viwiko hivi. Akasema, akataka kuresti pale, tulia. Pia enda songa mbele tena. Akaenda akafika kwenye magoti. Akaenda tena, enda mbele tena. Akaenda akafika kwenye kiuno. Enda mbele tena. Akaenda akafika, ukisema labda sehemu hii ya kifua. Akaambia enda mbele tena. Ezekiel anasema nikaingia, nikaona maji mengi ambayo sasa siwezi kuyavuka, siwezi kutembea na maji. Ile natakiwa sasa niogelee ndani ya yale maji, maana yamenizidi kimo. Kwa hiyo sasa Ezekieli anaona kwamba yale maji ndio yanayomuongoza, yeye hawezi kujiongoza tena, na ndivyo inavyotakiwa kwamba Roho Mtakatifu ajae ndani yako, kwamba hakuna Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anayejua maisha yako ni nani? Anayejua shida yako nafikiri ni mchungaji. Hata kama unaweza ukamshirikisha ni vizuri, maana atakusaidia fanya hivi na hivi na hivi na kuomba pamoja nawe. Lakini anayejua zaidi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anakuombea kwa Mungu. Una tatizo kazini kwako, Roho Mtakatifu anakuombea kwa mzigo kwa Mungu, kwa namna isiyoweza kutamkwa na mwanadamu awaye yote ile. Ndio maana Biblia inasema nanyi mtakapojaa Roho Mtakatifu mtanena kwa lugha mpya, ili kwamba Mungu achukue nafasi kukuombea wewe bila kujua hiyo lugha unayoinena ina maana ipi. Hata kama unanena Kifaransa, wewe kama hujui Kifaransa, si ni mjinga katika hiyo. Sasa Roho Mtakatifu atanena, atakuombea hata kama ni kwa Kifaransa atakuombea, alafu vizuri. Maana wewe ukiomba unaomba yale unayoona kwa macho. Yale unayoona kwa macho usifikiri ndio picha ya mambo yote. Yako mambo mengine nyuma. Hayo unayoona kwa macho hayo, yako mambo mengine nyuma, yamkini makubwa mno. Roho Mtakatifu kwa sababu ni Mungu, anajua hata yaliyoko nyuma yako. Na majaribu yatakayokufuata anayajua. Sasa unakuta mtu anaingia kwenye mtego anasema sikujua. Hukujua kwa sababu hukumwachia Roho Mtakatifu aombe. Maana angekuombea ungekuwa salama. Yesu ameweka anasema nitawaletea msaidizi. Roho Mtakatifu, nimewahi kuambia hapa kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ni kulilea kanisa. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kulichunga kanisa. Amtengenezee Yesu bikira safi anayefaa, na tunaisubiri siku ya Bwana kuja, lakini atachukua vitu safi vilivyotengenezwa na Roho Mtakatifu. Yeye ni mtu anayeandaa bibi harusi. Sasa wewe ni bibi harusi halafu hutaki kuandaliwa, maana yake nini? Lazima nitajiandaa mwenyewe. Najaribu tu. Kwa hiyo hebu tamani kujaa nguvu za Mungu.
Amen.
Maombi yako yabadilike. Maombi yako yawe na nguvu zaidi. Uombe kwa viwango. Tunataka kama tunatamani hapa wawepo wanawake, mwenyekiti, wawepo wanawake wanaoomba kwa viwango. Hiyo wako wapi walioambiwa kwenye Yeremia? Wanawake waombolezaji ambao hawawezi kunyamaza. Wako wapi? Hapa Salomo wako wapi? Hii ni dalili kwamba Roho Mtakatifu ni haba. Wako wapi vijana wanaokesha kanisani wakiomba? Hivi Yesu amebadilika? Hivi Roho Mtakatifu amebadilika? Never. Kumbuka sisi kwa vijana, natoka Mazengo pale, badala ya kwenda nyumbani naenda Tabora kwenye mkutano wa Injili, kwenye mafundisho, nakaa kule. Mmoja natoka kaenda Dar es Salaam kwenye mkutano, siendi nyumbani, naenda Dar es Salaam kwenye mkutano wa Injili, namtafuta Bwana. Yule roho aliyekuwa ndani yangu, aliyekuwa ndani yetu, hawezi kutoka kutulia. Siku moja wewe kuambia nadhani Dodoma, wakati tuko Mazengo Dodoma, tukasema Yesu lazima ajulikane, tukavaa mabango jana hapo, nimeandika I love Jesus, huku nimesema kuokoka ni lazima kama unataka kwenda mbinguni. Tunatembea mtaani, sio lazima watu useme kwa maneno. Jamani, hao vijana leo wakoje leo hao? Tunamtangaza Yesu. Waliosoma walijua yuko Yesu anayeokoa, na walijua kuokoka ni lazima. Wako wapi hao vijana? Hata nimefanya vikao vya vijana, Tunahitaji vijana waliojaa nguvu ya Mungu. Wako wapi? Tamani kila mmoja ajae nguvu ya Mungu leo. Naenda kumalizia sasa. Pointi ya mwisho. Roho Mtakatifu ni mfariji wako wakati unapita shida au nyakati ngumu. Matendo sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kuna nyakati zitakuja nyakati ngumu. Wewe uliolewa, hongera yako kwamba una mwanaume anakuambia pole, anakufariji. Lakini kama hajaokoka pia una kazi. Nadhani Roho Mtakatifu anaweza akakufariji zaidi kuliko mume wako. Sema amina.
Amen.
Na wewe mwenzangu ambaye huna mke huna mume, unapitia katika mambo mbalimbali. Hayo nasema tu, lakini mfariji wa kweli ni Roho Mtakatifu. Hapa Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Amen. Akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6 akifundisha katikati yao. Hapa Paulo alikuwa katika nyakati za kusema niendelee mazingira magumu. Roho Mtakatifu anasema naye. Unapopita katika mazingira magumu, aidha unauguliwa au unaugua au una shida mbalimbali au katika mapito aina mbalimbali, unahitaji Roho Mtakatifu kuliko ilivyo kawaida. Aseme na wewe akufariji, akwambie fanya hivi mwanangu. Ashukuriwe Mungu ambaye hatuachi, hajawahi kuacha watoto wake. Mungu hajawahi kutuacha kabisa, ila unatakiwa ujae Roho Mtakatifu. Na pointi nyingine basi, kama hii ilikuwa ya mwisho, basi ni ya mwisho kabisa. Inasema hivi, tuwezesha kuishi maisha matakatifu. Warumi 8 mstari wa 13 mpaka 16 na 14. Warumi 8 mstari wa 13 mpaka 14. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka, hebu maliza, mwataka Unafikiri kufa kama kusema huku ni kufa ugeni hivi, unaenda kuzika kaburi.
kufa.
Mwataka kufa kiroho. Unaweza kama ile kanisa alikuwa kanisa la wapi la Samaria, Smyrna la wapi, kwamba najua matendo yenu. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ah, mchungaji, unihukumu mimi ambaye sina Roho wa Bwana, kwa hiyo mimi si mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivyo. Ila Roho wa Bwana si yupo. Sasa kwa nini usichukue? Eh? Sasa kwa nini useme kwamba unahukumiwa kwamba wewe huna Roho wa Bwana, wewe sio mtoto wa Mungu, wakati Roho Mungu yupo? Yaani wewe kwa mfano una shida ya chakula. Serikali inagawa mahindi kule na maharage kule pale. Siende ukachukue. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa, kwa kuwa hamkupokea roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Tuishie hapo. Pointi ni kwamba wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kwa maana hivi, mwana wa Mungu lazima awe na identity, awe na kitambulisho. Hata leo unakuta serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaambia wafugaji waweke hereni kwenye mifugo yao, kitambulisho. Mungu naye anajua walio wake na anawajuaje walio wake kwa Roho Mtakatifu. Yesu atakapokuja hatakuwa na tatizo la kuwachukua walio wake.
Kwa sababu walio na Roho Mtakatifu moja kwa moja ile sumaku ya kuwapeleka juu. Hata katika hiyo basi tamani kuwa na Roho Mtakatifu. Jambo la Mungu. Mimi yako mambo ambayo yalinivuta kama nilivyokuambia. Yakanivuta nikasema hapana. I have to make something. Nikasema lazima hapa nifanye kitu. Kama nilivyokuambia hapo awali. Kwamba nikaamua mwenyewe. Nikaambia nichukue bana. Twende wote kwenye ile kanisa lenu la kulia. Nini kilinivuta? Ule uzuri wa Roho Mtakatifu. Ule uzuri wa Roho Mtakatifu. Yaani hata ningekuwa na lugha ya kueleza, siwezi kueleza uzuri na umuhimu wa Roho Mtakatifu nikaumaliza. Bali Roho Mtakatifu akufunulie. Naomba usimame pale.